Yale yote walioweza kuyapitia.
Tuone arĩa marũgamire na ũhoro wa ma na maũndũ marĩa magereire.
Soma hiyo Waebrania 11:36 30 mpaka 39.
Ahibirania 11 mũhari wa 36 nginya 39.
Na kũnyũrũrio na kũhũrwo na iboko irĩ njaga, ningĩ na kuohwo na gũikio korokoro-inĩ. Angĩ makĩũragwo na mahiga, angĩ magĩetũranio na mĩcumeno, angĩ makĩgerio meke ũũru, angĩ makĩũragwo na rũhiũ. Ningĩ kũrĩ macangacangaga mehumbĩte njũa cia ng'ondu na cia mbũri, ona kũrĩ matũire matarĩ na kĩndũ na mathĩnĩkĩte na magekagwo ũũru. 39. Nao rĩ, gũkũ thĩ gũtiamagĩrĩire nĩguo matũũre kuo. Ningĩ nĩmorũraga werũ-inĩ na irĩma-inĩ na ngurunga-inĩ na mĩgũnda-inĩ ya thĩ. Nao acio othe-rĩ, ona moimbũrĩtwo nĩ wĩtĩkio wao ũrĩa matariĩ-rĩ, matigana kũhingĩrio kĩĩranĩro kĩrĩa kĩeranĩirwo. Amen.
Amen.
Ngwaria na lugha ya Gĩkũyũ. Tũraririkanio kana kũringana na ũguo twakorwo tũgĩthoma,
Kulingana vile tumesoma,
kũrĩ andũ makorirwo makĩgerio meke ũru nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao.
kuna watu waliojaribiwa wafanye maovu kwa ajili ya imani yao.
Ũguo aya marĩ na wĩtĩkio mũtheru,
Walikuwa na imani takatifu,
nĩ andũ maithĩranĩtie ngoro na Ngai,
walikuwa wamekuwa pamoja na Mungu wao.
nĩ andũ matangĩetĩkĩrire gwathĩkĩra andũ atĩ getha makenie andũ.
Hawangefurahisha watu wamkasirisha Mungu.
Ũguo nĩ andũ marĩ me harĩa marorereirie
Walikuwa na mtazamo fulani.
kumtazama Kristo, me harĩa makoretwo macũthĩrĩirie Kristo.
Kuna vile walivyokuwa wamemtazama Kristo.
Na nĩ twĩragwo nĩ history ya thĩ atĩrĩrĩ, history repeats itself, atĩ history tũngiuga atĩa?
Ati historia hujirudia.
Tunaweza sema historia inajirudia yenyewe. Ũguo tũtikone maũndũ maya ta matangĩtũkora,
Yale aliyowapata wale pia inaweza tupata sisi.
na no nginyagia tondũ mandĩkĩtwo getha twĩrutage namo,
Yaliandikwa tujifunze kwayo
nĩguo tũtigakorwo tũgĩka atĩa, tũkĩona ta tũngĩcoka na thutha.
ili tusirudi nyuma.
Tuweze kusoma.
59.
Hiyo ingine tulikuwa tunasema Hebrew
Saba thirty,
59.
59. Nasema hivi, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akasema, Baba Yesu, pokea roho yangu.
Hiyo ingine.
Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwasamehe dhambi hii. Akisha kusema hayo,
Hebu rudia hapo. Hebu rudia hapo.
60 sasa.
Umesema.
Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwasamehe dhambi hii.
Eh?
Uwasamehe pole.
Wewe. Yeah.
Uwasamehe dhambi hii.
Ndio maana nikasema urudie.
Yeah.
Pole. Unajua bado miaka inaenda. Haya, kisha akasema, kisha
Nilikuwa nataka ufikishe 60, 59 60 peke yake.
Ndio anaenda.
Kisha akasema, kisha Kisha kusema hayo akalala. Na Saulo alikuwa akiona vyema kwa kuuawa kwake.
Okay. Tuko pamoja mpaka pale?
Yeah.
We hamwe.
Tuko pamoja.
Tuona ucio nĩ ũrahũrwo na mahiga.
Nani alipigwa kwa mawe?
Stefano.
Nĩ Stefano. Nĩ kĩratũma ahũrwo na mahiga?
Stefano.
Kwa juu ya imani, nĩ ũndũ wa wĩtĩkio.
Imani.
Aya maramũhũra nĩ arĩkũ?
Watu wa makanisa.
Nĩ Ayahudi kana andũ a ndini.
Ni wa tu nini?
Yahudi.
Wayahudi ama watu wa dini.
Wayahudi.
Ni watu wa ni dini, kwa sababu dini zilikuwa tayari zimeungana.
Na
Tukisoma soma tu hiyo Act 6 verse 9.
Matendo ya Mitume 6 fungu la 9.
Verse 9 ya.
Nasema hivi: lakini baadhi ya watu wa sinagogi waitwao sinagogi la Mahuru
Mm. Ehe. Mahuru
na la Wakirene na Wasikandera
wa Kirene, Wasikadera,
na wale wa Kilikia
Kirikina,
na Asia wakaondoka na kui Ngũrire rĩu maitho makwa matirona.
eh.
Watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la Waiskanderia na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano. 10.
Hata fikisha hapo. Tumeona nini? Si hii si ni makanisa walikuwa wameungana ili kujadiliana na nani?
Mm. Kujadiliana ni kama hii mijadala tunakuanga nayo ya mahubiri kila hii mpaka na Waislamu nini hizo. Ndio hizo.
Si ndio hiyo?
Eh.
Lakini tukumbuke tayari hii history hii ya makanisa hii kuwa pamoja kupitia WCC, si hata leo iko World Council of Churches.
Eh, iko.
Atĩ kũhĩtũkĩra ngwatanĩro ya makanitha rĩ, athiĩ no ũmũthĩ ndĩkĩrĩ kuo.
Yeah. Yeah.
Ni kumaanishaje? Kuna watu wa Mungu ambao ni waaminifu, ambao watahubiri ukweli unaohitajika hivi sasa,
Kwĩna andũ a Ngai mekũhunjia ũhoro wa ma wa ihinda rĩrĩ.
ũrĩa ũrabatarania ihinda rĩrĩ. Sawa?
Yeah.
Kwa hivyo ni vizuri tuweze kujielewa ni kwa nini Stefano alipigwa mawe.
Nĩkĩ gĩatũmire Stefano ahũrwo na mahiga?
Kwa kuhubiri ukweli.
Kwa kuhubiri, exactly, kwa kuhubiri ukweli. Kwa hivyo katika makanisa kuna dosari fulani ilikuwa ndani yao.
Thĩinĩ wa kanitha rĩ, nĩ kwarĩ na kaũũgũ thĩinĩ wao.
Unaona? Kũrĩ ũndũ matakoretwo mamenyete wĩgiĩ Ukristo, na nikĩo mitume wote wa tutaona wakija kuawa.
Kuna
Tuko pamoja?
na ndivyo nĩkĩo tũkuona atũmwo magĩũka kũũragwo othe.
Mm.
Uge warie na Gĩkũyũ, njarie na Gĩthweri.
Na no nĩ nyendete Gĩthweri mũno, niĩ ndinamenya nĩ atĩa ũgwĩka rĩu. Eh? Na tondũ tũrarora history ya thĩ rĩ,
Na kwa maana tunaangalia historia ya dunia,
sisi nasi ambao ni mitume wa mwisho,
ithuĩ na ithuĩ twĩ ndungata cia mũico rĩ,
mũregererie tũkũgerera magerio mahana atĩa?
si tutajipitia pia majaribu.
Tondũ njiguaga gũkĩrwo thahabu ĩrĩa njega nĩ ĩregeragio na mwaki.
Dhahabu safi hujaribiwa na moto.
Tusomee First Corinthians 4 verse 9.
Wakorintho wa kwanza 4 fungu la 9.
Wa kwanza
Wa kwanza 4:9.
Eh.
9 4.
Yeah. 4:9.
4:9.
4 9.
Maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho.
Mwangi tafsiri.
Reke ambe arĩkie.
Mhm.
Maana nadhani, turudie hapo. Maana nadhani ya.
Sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na wanadamu.
Nĩ tondũ Mwathani nĩ atũtuĩte atungati a mũico, atungati a mũico.
Atũmwo a Kristo. Okay? Ũguo marĩa magereire no kũhoteke ona ithuĩ tũmagerere. Tũranyitana? No kũhoteke.
Ati yale mitume waliopitia nasi lazima tuyapitie.
Ni lazima.
Ni lazima.
Maana ni Ufunuo ngapi? Mpaka ni 10 ama ni ngapi? Mpaka wale waliouawa.
Ufunuo 6 fungu la 10 na 11.
Naweza soma pia hapo.
Tunaweza soma hiyo.
Waliuawa wakakatwa vichwa na mpaka tena wale wataendeza injili ya mwisho mpaka nao watapitia hivyo.
Soma hii mtumishi. 11.
Ndio ile hesabu itimie.
Ndio ile hesabu waliambiwa wangoje.
Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? 11. Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya majoli wao na ndugu zao
Wajoli.
Watakaouawa vile vile kama wao.
Hebu nisome na Kikuyu kwa sababu ya wewe ambao huelewi Kiswahili sana. Nao magĩkaya na mũgambo mũnene makĩũria, we mũtheru na wa ma, nĩ nginya rĩ ũgũtĩĩra gũcirithania ũrĩa wĩhu mahurũkage ihinda rĩngĩ inyinyi nginya ndungata iria ingĩ cia thiritũ yao, nĩcio ariũ a Ithe wao arĩa
Makoragwo.
Makoragwo o ta ũrĩa moragirwo makahinga.
Na nguo sio nguo, ni matendo.
Matendo hiyo. Haya, unaona? Oh, kulingana na hiyo fasi,
Kulingana na basi hiyo rĩ.
Ũguo he maũndũ, kuna jambo ambalo sisi tutaweza kupitia sisi mitume wa mwisho. Kumbuka tumesema
Hena maũndũ ona ithuĩ tũkũhĩtũkĩra ithuĩ atungata a mũico.
Vile kwa mfano vile mitume waliuawa,
O ta ũrĩa atũmwo moragirwo rĩ,
no hata sisi wengi wetu mpaka tuweze kupitia yale,
ona ithuĩ no tũkũhĩtũkĩra maũndũ ta macio,
ili tuweze kuwa dhahabu inayostahili machoni pa Kristo.
Nĩguo tũkorwo twĩ thahabu thambie mbere ya Jesu.
Hebu nisome Early Writings kiasi
Thoma Early Writing.
Ama vitabu vya roho ya unabii. Early Writing. Page. Nikupatie page. 199.198.1, paragraph 1 and 2.
198.
Hii ikija hapa
Ũkĩambĩrĩria.
199.1.
199.
Dot 1. Kwa hivyo ni 198 1 paragraph 1 and 2, 199.1. Inasema, enyi wenye shingo gumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio,
Inyuĩ a ngingo nyũmũ mũtarĩ mwarua matũ kana ngoro cianyu.
Siku zote mnampinga Roho Mtakatifu.
Mũtũraga mũbinganaga na Roho Mũtheru.
Ingawa walitunza huduma za nje za kidini,
Ona angĩkorwo nĩ matungataga na ũtungati wa nja wa kanitha-rĩ,
mioyo yao ilikuwa imeharibika na yenye kujawa na uovu.
ngoro ciao nĩ thũku na ikaiyũrwo nĩ waganu.
Unaona sasa, walikuwa kwenye dini, sawa, lakini hawakujua kama roho zao zilikuwa zimeharibika. Hiyo ndio nilikuwa nataka ushike, sawa? Haya, tuendelee. Alirejea ukatili wa baba zao
Atĩ nĩmwacokeire ũmia ngoro wa maithe manyu,
kwa kuwatesa manabii
o arĩa moragaga anabii,
na kueleza kwamba wale aliokuwa akiwaambia walitenda dhambi kuu zaidi
na o ũrĩa ona merwo no mekaga mehia manene,
kwa kumkataa na kumsulubisha Kristu.
kũrega na kũmwambithia Jesu Kristo.
Ni yupi kati ya manabii ambaye baba zenyu hawakumhudhi?
Nĩ mũnabii ũrĩkũ maithe manyu matamũgire kana makĩmũnyarira?
Nao waliuawa wale waliotabiri habari za kuja yule mwenye haki,
Arĩa moragirwo nĩ marathire ũhoro wa gũka kwa ũrĩa mũthingu.
ambaye nyinyi sasa mmekuwa wasaliti wake
Inyuĩ nĩ inyuĩ akunyarĩri ake
na kumuua.
na mũkĩmũraga.
Sasa nataka tuelewe hivi,
Rĩrĩa tũmenye ũũ,
sisi ambao tumeshika hii safari ya kugoja mwana wa Mungu aweze kurudi,
ithuĩ tũnyitĩte thabarĩ ĩno ya gweterera Jesu Kristo acoke rĩ,
ni atia tugikorwo tukiuraga arĩa angĩ ngoro
kwa nini tunavunja wengine mioyo
na njĩra ĩtaraeleweka na kana njĩra tutaramenya?
kwa njia ambayo hatuelewi?
Kadri ukweli huu ulio wazi ukatao
Meno ngurie wega na nĩ ngurie wega mũno rĩ,
uliponenwa,
rĩrĩa yaririo rĩ,
makuhani na wakuu walighadhabishwa,
athĩnjĩri na anene nĩmaiguire ũũru,
wakamkamata Stefano
makĩnyita Stefano
huku wakisaga meno.
makĩharaganagia magego.
Au walikuwa ni watu gani?
Ayahudi
Nataka tuone wakiwa kwenye dhehebu, sawa?
me kanitha-inĩ
Ndio hao wanakuwa na hasira na kughadhabika, unaona?
marĩ na marakara ma gũthũka ngoro.
Kwa hivyo tunataka kuona dhehebu ambalo limeanguka lakini hawajui.
Tũrenda tũmenye kanitha mũgũu no matiramenya nĩ agũu.
Unaona? Wewe uko mgonjwa, tuseme kwa mfano uko mgonjwa na wewe ujielewi uko mgonjwa.
Mũndũ mũrwaru ũtaremenya.
Unaona? Niguo makanitha ma matariĩ, ndipo hiyo makanisa alikuwa ya wakati huo wa Kristo.
Makanitha mau mahanaga ũguo ma mahinda ma Jesu.
Lakini ye akija Roho Mtakatifu
No Roho Mũtheru oka rĩ,
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu,
Stefano akĩhingũria maitho akĩona riri wa Ngai,
akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
akiuga atĩrĩ, ta rora, nĩndona igũrũ rĩahingũka
na mwana wa Adamu amesimama mkononi wa kuume wa Mungu.
na mũrũ wa mũndũ aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai.
Kwa hivyo mpaka hivi sasa
Nginya rĩu rĩ,
tunaona kuna njia mbili hapa, kuna madhehebu na kuna imani ambayo haijachafuliwa.
nĩ kũrĩ ndini na nĩ kũrĩ kanitha,
Kwa mfano, kuna dhehebu na kuna masalio.
nĩ kũrĩ ndini na nĩ kũrĩ matigari.
Masalio tunaweza kuwaita kwa wakati huu wenye kulingana na vile tumesoma,
Matigari rĩ,
ni mitume.
Nĩ atũmwo.
Lakini hao madhehebu tunaona walikuwa wakiendesha shughuli zao kama kawaida,
No ndini ici ciatongoragia ibada ta mũtugo.
na ilikuwa imeshikana na serikali. Kwa mfano,
Na cianyitanĩte na thirikari.
si walienda kwa Kaisari,
Matithie gwĩ Kaisari.
wakamstaki kwa Kaisari.
Mm.
Si ni kanisa limpeleka kwa Kaisari?
Mm.
Si ilienda kuomba msaada kwa Kaisari?
Nĩ mathire kũhoera ũteithio gwĩ Kaisari.
Kwanza hata inasema tu vizuri wakuu wa dini na wazee. Eh.
Kwa hivyo tunamaanisha aje? Hiyo ni kumaanishaje? Kanisa tayari lilikuwa limeanguka likipimwa na kipimo ya Mungu.
Kanitha nĩ wagwĩte nĩ gwetha ũteithio gwĩ thirikari.
Sijui kama kuna mtu ako na swali mpaka pale.
No ngorwo na kĩũria.
Ndio.
Rĩu tondũ tũrona arĩa ndona wandĩke WCC, ĩyo nĩ ngwatanĩro ya makanitha. Na ngwatanĩro ya makanitha rĩ, ĩ thĩinĩ wa thĩ yothe. Kanitha wothe wĩ thĩinĩ wa WCC kana ngwatanĩro ya makanitha rĩ, nĩ metagia andũ aya nĩ metagia ũteithio gwĩ thirikari kana nĩ mendaga mateithĩrĩrio nĩ thirikari ũhoro wa ũtunga, yani ũhoro wa kũrũgama kana ũtungata. Ni swali.
Mm.
WCC iko chini ya mamlaka ya serikali ama inajitegemea yenyewe?
Iko chini ya mamlaka ya serikali.
Kabisa.
Iko chini.
Wanaongozwa na serikali. Maana kama kwa mfano wewe saa hizi ama sisi saa hizi tukataka kushirikiana na wao, tutaenda ama ukurejista nini, unaenda unaambiwa unajulikana na wao. Sasa zile sheria wao wanafuata, si wamepewa sheria na zile zinafuatwa na serikali. Eh.
Tunaona hata wacha hiyo. Tunaona sana sana viongozi wa dini wengine wakubwa wako na security, si ndivyo?
Mm.
Ya serikali. Je, mtu wa Mungu anafaa alindwe na serikali ama anafaa alindwe na Bwana?
Mtu wa Mungu analindwa na malaika, tunalindwa na malaika wa Mungu, hatulindwi na serikali.
Si tunaona viongozi wakuu katika wa dini wanaitisha msaada kwa serikali hata walindwe, si ndivyo?
Mm.
Tunaposoma katika mtu alikuwa anaitwa Ezra. Ezra tuone kana kwamba nyakati zake alitegemea serikali imulinde. Kitabu ya Ezra.
Ngapi?
Ezra 8 2.
Hebu tusomee.
Ezra 8:22. Huyu ni mtu wa Mungu akasema aje? Maana niliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamfuatao, wamtafutao kuwatenda mema, bali uwezo wake na ghadhabu yake ni kinyume cha yote wamwachao. Kwa hivyo sasa wakati wa Ezra ni kweli alikuwa na wakati walikuwa wakisafiri
Atĩ hĩndĩ ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ thabarĩ
walijua watakutana na adui.
nĩ mamenyaga no matũngane na thũ.
Na Ezra akaona haya kuwaambia mfalme awapatie kikosi ya askari
Atĩ Ezra akĩigua Ni kwĩra mũnene amahe ũgitĩri.
Kwa maana Ezra alikuwa amejulisha mfalme, sisi uwaga tunaongozwa na Bwana, hatuongozi, hatuna kiongozi wa kutuongoza, hatuogopi, tunamtegemea nani?
Bwana.
Bwana. Kwa hivyo tunaona madini kubwa ambazo zinalindwa na askari.
Ũrĩ ũguo rĩ, nĩtuonete andũ anene ona me makanitha-inĩ makĩheo ũgitĩri nĩ thirikari.
Hata unaposoma Psalms 127 fungu la kwanza na la pili, Zaburi
Ata atĩ tũngĩthoma thĩinĩ wa Thaburi 127 verse 1 and 2.
127 fungu la kwanza na la Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, wanaoulinda wanafanya kazi
Bure.
wanafanya nini?
Kazi
Kazi bure.
Kazi bure. Kwa hivyo tunapoona dini inaitisha msaada kwa serikali,
Ĩrĩa tũkuona kanitha ũgĩtia ũteithio kuma gwĩ thirikari,
hapo ndio tunatambua inaitwa Babeli. Hata unaposoma GC, sijui kama uko na GC, leta tutoe hiyo nini.
niko nayo.
GC inasema kanisa wakati itanyosha mkono iitishe msaada kwa serikali, hapo ndio itaitika nini?
Kwa serikali ya
Babeli.
Babeli.
Najua Babeli ni confusion, ni machafuko. Leta GC hapo, tutoe hapo. Soma hapo. Najua saa ile tunasema dini zimeungana na serikali, zinaungana zitengeneze kitu inaitwa Babeli. Babeli ni
Machafuko.
machafuko. Nasemaje hapo?
Sema.
Si ni GC 603.
Unataka kununuliwa katika unabii huu,
Rĩrĩa Babeli ĩraguũranio thĩinĩ wa ũrathi ũyũ rĩ,
inaelezwa kuwa
ĩratarĩria atĩrĩ,
dhambi zake zimefika hata mbinguni
atĩ Babeli, mehia ma Babeli makinyĩte nginya matu-inĩ,
na Mungu ameukumbuka uovu wake.
na Ngai nĩaririkanĩte mehia ma Babeli.
Hapo wanakoti Ufunuo 18 verse 5.
Atĩ kũgũrũ 18 rĩ, nĩyo ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, kũgũrũ 18 mũhari wa mbere nginya inya, umai kuo andũ akwa.
Amejaza kipimo cha
Ĩĩ, atĩ tondũ nĩiyũrĩtie gĩkombe,
Amejaza kipimo cha hatia yake
nĩiyũrĩtie marakara make,
na uangamifu uko karibu
na kũninwo kwa Babeli kwĩ hakuhĩ kũmũgwĩra.
kumwangukia. Lakini Mungu bado ana watu katika Babeli,
No Ngai nĩ ena andũ anini kũu Babeli,
na kabla ya kuja kwa hukumu,
na mbere ya gũtuĩrwo cira Babeli rĩ,
watu hao waaminifu ni lazima waitwe
andũ acio ehokeku no nginya metwo
ili wasishiriki dhambi zake
nĩguo matikanyitane na Babeli na mehia mayo,
na wasipokee mapigo yake.
na matikae kwamũkĩra mahũra ma Babeli.
Kitendo hiki
Ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩ,
kinawakilishwa na makanisa kinawakilishwa na malaika akishuka kutoka mbinguni
kĩonanio nĩ mũraika akiuma matu-inĩ,
akiangaza dunia kwa utukufu wake
kũgũrũ ikũmi na nĩ tũkũgũrũ 6:14 nĩguo yaragia, mũraika akĩarĩra thĩ na ũtheri wayo,
na kulia kwa nguvu kuu, kwa sauti kuu, akitaja dhambi za Babeli.
mũraika ũyũ akorwo akĩanĩrĩra mehia ma Babeli.
Wito unasikika ukiungana na ujumbe wake,
Ũkaiguĩka mũgambo ũkiuga atĩrĩ, umai kuo andũ akwa, andũ akwa.
tokeni kwake watu wangu. Matangazo haya
Rĩu gũtangatha ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩ,
yanaungana na ujumbe wa malaika watatu
ĩranyitanĩra na ndũmĩrĩri ya mũraika wa gatatũ ĩkaiga atĩrĩ,
kulifanya onyo la mwisho liweze kutolewa kwa wakazi wa dunia.
ũũ nĩ ikanania rĩa mũico kũrĩ aikari a gũkũ thĩ. Imeisha hapo chini, yale paragraph imeisha.
Hiyo paragraph.
Kuna hapo chini ilikuwa inasema hapo hapo chini kidogo
Karibu.
Ulimwengu kadri wakati utakapofika wa kutoa kwa nguvu kubwa mno,
atĩ ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩkũhunjio na hinya mũno.
na mumenye ũndũ ũcio nĩ ũrahana ũcio ũndũ ũcio nĩ present for now.
Ĩĩ.
Bwana anatenda kazi kupitia watumishi wanyenyekevu,
Ndũmĩrĩri ĩyo ĩkũhunjio nĩ ndungata cikorwo ciĩnyihĩtie,
akiongoza akili za wale ambao wamejitoa wakfu wenyewe kwa ajili ya kazi yake.
kũrĩa merutĩte thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya wĩra ũcio wa Ngai.
Watendakazi watafanywa wafae kwa upako wa Roho wake,
Andũ aya megũtongorio na Roho Mũtheru,
na wala si kwa kufanya katika maandishi ya tafsiri za taasisi.
na andũ aya matigũkorwo mathiĩte ithomo cia gũkũ thĩ mathomere ũhoro wa Ngai.
Watu walio na imani na wenye maombi
Andũ aya megũkorwo mena wĩtĩkio na mahoya,
watashurutishwa wa kusonga mbele kwa juhudi takatifu,
megũthiĩ na mbere na gũthiĩ na mbere na ũma na juhudi nene,
wakitangaza maneno
makiugaga atĩrĩrĩ, sikiza hapo sasa,
ambayo Mungu anawapatia.
na nĩ Ngai ũkũhe andũ aya ũhoro ũyũ mekwanĩrĩra,
Dhambi za Babeli zitafunuliwa wazi.
atĩ mehia ma Babeli nĩ mekũguũrio matekũhithĩrĩrwo.
Matokeo ya kutisha yatalazimisha kushika desturi na mapokeo ya kanisa kwa kutumia serikali.
Haiya,
Hebu nirudie ili uweze kutafsiri. Matokeo ya kutisha
atĩ kiumĩrĩro gĩa kũmakania nĩ gĩkumĩra,
ya kulazimisha kushika desturi
atĩ gĩa kũringĩrĩria andũ manyite mũtugo na ũrutani wa andũ
na mapokeo ya kutisha,
wa kũmakania,
mapokeo ya kanisa na kutumia serikali.
atĩ nĩguo ndini itũmĩre thirikari,
Uingiliaji wa umizimu,
na ningĩ ona ũhoi wa mĩhianano,
uenezaji wa mamlaka ya upapa kwa siri.
nĩ ũndũ wa ũũ wĩtaga Baba Mũtheru aingĩrie maũndũ ma thiri. Nĩ wakĩigua? Koguo na njĩra nguhĩ rĩ, nĩ kuga atĩrĩ,
Sijamaliza hiyo paragraph. Yote yatafunuliwa
maũndũ mothe nĩ makũguũranio
kutokana na maonyo haya makuu na ya muhimu sana.
kũringana na ikanaria rĩrĩ inene rĩa igũrũ mũno rĩ,
Watu wataamshwa,
andũ nĩ mekwarahũrwo,
watu maelfu kwa maelfu ambao kamwe hawajawahi kusikia wa haya wataisikiliza.
andũ nĩ mekũigua ũhoro ũyũ matarĩ maigua,
Kwa mshangao
na kũmakana kũnene
watasikia ushindi kwamba Babeli ni kanisa lililoanguka
mekũigua atĩrĩ, Babeli rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, kanitha ũrĩa mũgũu rĩ, nĩguo wĩtagwo Babe.
kwa sababu ya makosa na dhambi
Koguo Babeli rĩ, nĩ ũndũ wa mahĩtia na mehia.
na kwa sababu ya kukataa kwake ukweli uliotumwa kwake kutoka mbinguni.
Rĩrĩa kanitha warega ũhoro wa ma rĩ, wĩtĩkaga Babe.
Wakati watu watakapokuwa sawa,
Kinyia hau, ona no ũkinyie hau. Ũngĩthoma Kũguũrio 18 mũhari wa 4.
kama utafanya
Tathoma hau, Kũguũrio 18 mũhari wa 4 ĩiga atĩa?
Ufunuo 18 ile, oh, uraigua inya iraiga atĩrĩrĩ, inasema hii ni kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni
Fungu la 4. Ngĩigua thauti ĩngĩ ĩkiuma matu-inĩ atĩrĩ, ĩkiuga atĩrĩ,
ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu,
umai kũrĩ we andũ akwa,
msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake,
mũtikamũkĩre mehia make, nĩguo mũtikamũkĩre mahũra make,
kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni,
tondũ mehia make nĩmakinyĩte o matu-inĩ,
na Mungu amekumbuka maovu yake.
na Ngai nĩekĩte atĩa? Nĩaririkanĩte mehia kĩ make. Babeli maana yake ni wakati kanisa limeacha ukweli, either ni gani, lazima iitike Babe.
Babeli.
Na Babeli ni confusion, machafuko maana yake. Funuo 18 hata Funuo 14, si ndivyo? Asante, nilikuwa na
Kwa mfano, hata sisi tunaweza kuwa Babeli
tukiwacha ukweli
tukiacha ukweli.
takuwa Babeli.
Unaona? Mungu hakuna ate akona mtu ambaye yule ambaye hata akitenda dhambi ate akona mtu special hata akitenda dhambi hajali.
Oh, nilikuwa ngoja. Si hiyo. Oh, ilikuwa fungu la pili, Ufunuo 18 ukianzia 1 mpaka 4, lakini fungu la pili ndio nasema akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, Umekuwa maskani ya mashaitani na ngome ya kila ndege mchafu, na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Nasikia? Kwa hivyo Babeli maana yake dada wetu ametafsiri ni kanisa kwa kukataa ukweli.
Confusion.
Ni kweli.
Kwa hivyo sasa nikiongezea, maana wanasema dhambi zake zimefika hata mbinguni.
Hata mbinguni.
Mwanzo pale, mwanzo Nuhu aliambiwa dhambi za dunia zilikuwa zimefika hata mbingu,
Mbinguni.
Atari kĩambĩrĩria nĩ werirwo atĩ mehia ma andũ nĩmakinyĩte o matu-inĩ.
na dhambi zikifika mbinguni
Na mehia makinya matu-inĩ
nini inafuata?
Hukumu.
ghadhabu.
Ni hukumu, si ndio?
Hukumu.
Ni hukumu ya
Wakati wa Luthu dhambi zao zilifika, na dhambi zikifikia Mungu nini inafuata?
mbinguni. Hukumu.
Hukumu. Mungu anateremka kuona ile hii ni kweli, basi alafu hukumu. Sasa hii tumeambiwa dhambi zimefika, sasa kinachofuata ni nini?
Mbinguni. Hukumu.
Hukumu.
Aroma 8:36.
Warumi ni 8:36. Hebu tusomee.
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Kwa ajili ya ni akina nani hao wanahesabiwa hivyo?
Watumishi, mitume.
Mitume kama watumishi.
Ili
Nĩ andũ arĩkũ maratarwo ta mbũri cia gũthĩnjwo nĩ ndungata?
hivi karibuni itakuwa present. Licha ya kuwa ilikuwa pale mwanzo na huko ilitendeka,
Ũndũ ũcio angĩkorwo ũndũ ũcio nĩwekĩkire harĩa kĩambĩrĩria rĩ,
nĩũgũka wĩcokere kerĩ.
atĩ utajirudia mara ya pili. Ni kweli. Hebu tusome pia nini, Mhubiri 1:9.
Ni
Hiyo ni Warumi, tumesoma Warumi 8 36.
2 1
Mhubiri 1:9.
9. Tusomee ama nikusomee?
Mhubiri 1:9 inasema, nani amefika pale?
Yaiga atiriri, yaliyokuwako
Maũndũ marĩa marĩ kuo
ndivyo yatakavyokuwako, na yaliyotendeka
nomo magakorwo kuo, na marĩa mekĩkire
ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
nomo magekĩka, na gũtirĩ ũndũ mwerũ gũkũ thĩ.
Oh, kwa hivyo yale yaliyotendeka
Maũndũ marĩa mekĩkire,
yatajirudia.
Mhubiri 1:9 hiyo.
Asante mtumishi kwa andiko hilo.
Asante.
Haya, soma nami 2 Timothy 4:6. Tusikie Paulo akiandikia
Timotheo wa kerĩ
Timothy aramwĩra atĩa. 2 Timothy 4:6.
4:6. Minwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Wakati wa kufariki kwake umemiminwa.
Hebu nikusomea utafsiri. Kwa kuwa Mungu Second Corinthians.
Amesema Timothy.
Oh, sorry.
Timothy.
Timothy.
Sema Timothy.
Sorry. Sasa namiminwa,
Atĩ niĩ nĩ nguhĩrĩirie kana ũhoro wakwa nĩ ũrathiĩ ũthirĩte,
na wakati wa kufariki kwangu umefika.
na ũhoro wa gũkua gwakwa nĩ mũkinyu.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega,
mwendo nimeumaliza,
nĩ ndĩkĩtie thabarĩ,
imani nimeilinda.
wĩtĩkio nĩ ndĩũmenyereire.
Baada ya hayo
Thutha wa ũguo rĩ,
nimewekewa taji ya haki
nĩ njigĩirwo thũmbĩ ya ũthingu
ambayo Bwana mhukumu Mwenye haki atanipa siku ile,
Nake Mwathani ũrĩa ũtuanagĩra cira wa ma nĩakahengere mũthenya ũcio.
wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Na to niĩ tu, na andũ othe mendete kũguũranĩrio gwake.
Uguo ni 6 mpaka 9 mpaka 8.
Timotheo wa kerĩ 4:6-9.
Nĩtũranyita ũguo. Hapa Paulo kwa nini anasema anamiminwa?
Wakati alikuwa anataka si sasa kuuawa, alikuwa anataka kuuawa maana si alikuwa gerezani.
Exactly.
Na ni kukatwa kichwa alikatwa.
Na hapa by the way Paulo hata alipofungwa aliendelea na mahubiri yake kule gerezani.
Atĩ nginya Paulo ohetwo no ahunjagia arĩ o njera.
Ahunjagia jela, masokoni na hata kwenye makanisa.
Nginya thoko-inĩ.
Tukisoma, hebu soma hiyo katika Acts 26:26.
Atũmwo 26:26. Atũmwo nĩ 26:26.
Kwa maana mfalme anajua habari ya mambo haya,
Tondũ mũthamaki nĩaramenya ũhoro wa maũndũ maya,
mimi naweza kusema naye kwa ujasiri,
niĩ no njarie nake na ũcamba,
kwa sababu najua sana ya kuwa
tondũ nĩnjũĩ wega atĩrĩ,
hapana neno moja katika hayo
gũtirĩ ũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa maũndũ macio ataũĩ.
asilolijua. Kwa maana
Nĩ tondũ rĩrĩ,
jambo hilo halikutendeka pembeni.
ũndũ ũcio ndwekĩkire hitho-inĩ.
Mfalme Agripa, je,
Mfalme Agripa akaiga atĩrĩ,
waamini manabii?
nĩtwĩtĩkĩtie anabii.
Najua ya kuwa waamini.
Nĩnjũĩ nĩwĩtĩkĩtie anabii.
Agripa akamwambia Paulo,
Agripa akĩmwĩra Paulo atĩrĩ,
kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo?
ũraria na wara ũcio ũndue Mũkristiano?
Paulo akamjibu,
Paulo agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ,
namuomba Mungu kwamba ati ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi,
nĩndĩrahoya Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ manini kana maingĩ rĩ, o tiga we tu,
si wewe tu, ila na hao wote wanaonisikia leo wawe kama mimi,
atĩ ona acio maranjigua ũmũthĩ maiguo matuĩke o taniĩ,
isipokuwa vifungo hivi.
O tiga kĩoho gĩkĩ.
Matigakorwo mohetwo toguo niĩ ndariĩ. Nona matigakorwo mohetwo toguo niĩ kĩ No kũngĩhotekeka rĩ, onawe ĩtĩkia ciugo ciao.
Ngai. Cia Mwathani.
Ithe tiguo aramũhoera na arĩa othe makaigua kiugo kĩrĩkũ. Nĩkĩ gĩatũmĩte akorwo arĩ njera?
Nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma.
Etereire kĩ by the way hau? Alikuwa anangoja kukatwa na shoka,
Kichwa.
Etereire gũtinio mũtwe.
sivyo? Yes, alikuwa anangoja kukatwa. Na rekei, hebu tuseme hivi,
Reke tuge atĩrĩrĩ,
dunia yazidi kujiandaa.
Angĩkorwo he mũndũ wĩna kĩũria mũrango wĩ wazi.
Kama kuna mtu ako na swali, mlango ama kuongeza.
Kana kuongerera, Mlango iko wazi. Au kwenda kuga atĩa?
Nilikuwa nataka kusemaje?
Ngwenda kuga atĩrĩrĩ,
Dunia penye inaelekea,
harĩa thĩ tũrorete,
tunaelekea kukutana na haya yote tunayoyasoma, tutayashuhudia.
Ni nini itanitenga na upendo wa Kristo?
Igua.
Je, ni dhiki?
Je, ni dhiki au shida Au adha?
au shida au adha? Ndũngĩacokera na Gĩkũyũ, wacokera na Gĩthweri.
Hebu basi nikusomee na huyu hapa.
Rĩrĩ rĩandĩko rĩega rĩa Paulo wagereire mathĩna maya. Huyu Paulo alipitia mashida. Ni maandiko mazuri.
Kwa hivyo
Ni nini itakaye nitenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki, ni shida, ni adha au njaa au uchi Au hatari au upanga?
Atĩ no No ũngĩtũtigithũkania na wendani wa Kristo? Anga nĩ kuona thĩna kũrĩ Paulo thĩna ndũngĩtũma atigane atirike kĩ ũthiũ wa Kristo nĩguo kana kwĩhĩrwo nĩ ruo
Aca. Jesu. Aiya, ruo rwa mwĩrĩ rũtingĩtũma Paulo atigane na Mwathani.
Kana kũnyarirwo
Ona kũnyarirwo nĩ andũ.
Kana ng'aragu
Ona ng'aragu.
Kana kwaga nguo
Ona nginya kwaga nguo.
Kana ũgwati Kana rũhiũ rwa njora.
Nginya ũgwati. Rũhiũ rwa njora nĩ gĩkuũ.
Atĩ maũndũ mau mothe Ĩĩ.
Aya, tathoma 37.
Maũndũ mau mothe matingĩtũma Paulo eke atĩa?
Atigane na Mwathani.
Atigane na Mwathani. Na nĩmo tũcũthĩrĩirie maranunga kũnunga. We angĩkorwo ndũragucia ũndũ ũyũ kĩroho wĩ kũnene. Kama uelewi yale yanayo tunao tutakayokutana nayo hivi karibuni, uko mbali sana. Ehe, that hiyo ingine inasema O ta ũrĩa handĩkĩtwo rĩ, tũtindaga tũkĩũragwo mũthenya wothe nĩ ũndũ waku,
37. Ĩkũragwo ngoro.
Tũtuagwo ta igondu cia gũthĩnjwo. Amen.
37 no akaiga atĩa 37?
37 ĩkaiga atĩrĩrĩ, no rĩ, ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe rĩ, gũtoria tũrĩ atoria, O makĩria nĩ ũndũ wa ũcio watwendire.
Amen. Amen.
Amen. Haya.
Hata kama tunapitia machungu, sisi ni washindi kwa maana kwa yule aliyetupe
Aliyetupenda. Waendao kwa miguu
Angĩkorwo nĩ ũteng'erete na arĩa marathiĩ magũrũ rĩ,
nao wamekuchosha,
na acio nĩ makũnogetie rĩ,
basi wawezaje kushindana na farasi?
Ũngĩhota gũteng'erania na mbarathi atĩa?
Na ujapokuwa katika nchi ya amani, usalama,
Na angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa thayũ, wĩna thayũ rĩ,
lakini utafanyaje hapo katika kivuli cha Yordani?
No ũkawetirie atĩa marurumĩ ma Jorodani? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, hiyo
By the way, kwa mfano, sisi sote tunataka kumwona Kristo akija duniani mara ya pili.
Yeah.
Kama hatushiki amri zake 10, manake ni kioo. Hizi amri 10 ni kioo kwa Mkristo.
Angĩkorwo tũtihingagia maathani ma Ngai 10 rĩ,
Wewe unataka kuniambia utaweza kustahimili utukufu wa Kristo na japo mara ya pili?
Hapana.
Nĩ ũkahota gwĩtiria riri wa Mwathani?
Tuko pamoja?
Yeah.
Twĩ hamwe.
Uwezi. Na Mungu hana respect of a person. Mungu hana ati mtu wa tunasemaje huyo?
Kipendeleo. Upendeleo kana.
Mungu hana upendeleo kwa mtu yeyote.
Ngai ndendagĩrĩra mwena ũrĩkũ kana.
Na Mungu anaishi ndani ya kiumbe sisi
Ngai atũraga thĩinĩ wa kĩũmbe
ambao tunasikia sauti yake na kuitii.
O arĩa tu maiguaga mũgambo wake na gwathĩka.
Sasa hii ndio nini anatushauri ili tuweze kushinda majaribio kama haya mitume walioshinda.
Atĩ angĩkorwo tũkahota kũhotana magerio ta marĩa matũmwo rĩ,
Soma First John 2:15 to 17. First,
wala mambo yaliyomo katika dunia.
hebu nikusomea utafsiri sababu ya muda.
Marũa ma mbere wa Johana 2:15 17.
Uko na karibu dakika 15.
Msipende dunia.
Mũtikanende thĩ.
Imagine. Hiyo Mwangi, hebu tafsiri kupenda dunia ni kufanya nini?
Kwenda thĩ rĩ, nĩ kwenda mehia kana kwenda maũndũ marĩa mendetwo nĩ mwĩrĩ.
Good. Mau merirĩria na nguthi ya mũtũrĩre ũyũ. Ehe. Wala mambo yaliyomo katika dunia.
Atĩ kana maũndũ marĩa me gũkũ thĩ.
Mtu akiipenda dunia,
Mũndũ angĩenda thĩ rĩ,
kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Atĩ kwenda Ngai gũtirĩ thĩinĩ wake.
Aya. Ũguo wenda thĩ kwenda Ngai nĩ kwĩhenia ũrehenia.
Na njĩra ngwĩ ndũngĩenda indo igĩrĩ.
Aca. Yake.
Na tamaa ciayo.
Bali yeye afanyaye mapenzi ya ba,